Bwana, uhali gani mtazamaji wa kamera ya Mwandishi TV ambayo unatizama kwa sasa? Langu jina ni Alex Martin Mavindi. Siku hii ya leo nimekuja kutembelea katika soko la Mashine Tatu kuweza kukusanya maoni mbalimbali kuhusiana na wafanyabiashara, wamelipokeaje swala hili zima la ugawaji wa vitambulisho. Je, wao wanalionaje, lakini wana mtizamo gani kuwaona, lakini pia na kuweza kusikia ni kitu gani ambacho wamekitoa.
Binafsi kama mjasiriamali mdogo, ninamshukuru rais wetu kwa kutupatia hivi vitambulisho, maana tulikuwa tunalipa 500 kila siku na sasa kwa mwaka mzima tunalipa 20,000. Tunashukuru sana. Wito wangu, napenda wale wote ambao hawajachukua hivi vitambulisho waweze kuchukua.
Ni jambo zuri kuwa na kitambulisho kwa kila mmoja wetu. Kwanza mimi nimepokea vizuri kupata kitambulisho cha 20,000 na watu kunitambua kama mimi ni machinga. Ni jambo zuri. Kwa hapa kwetu sisi wote wamepokea vizuri kwa sababu watu wengi hapa wana vitambulisho. Wito wangu mimi kuwa kila mmoja awe ana kitambulisho kwa sababu kwanza biashara yake anaitambua na anajitambua. Mtu akimwona kitambulisho ni rahisi kumuita.
Mimi naitwa Atanasia Vae, ni mfanyabiashara mdogo wa hapa Olofea. Changamoto yangu mimi kuhusu vitambulisho imeleta mwamko mkubwa hata kwa yule aliyekuwa amelala, imemfanya aamke akafanye kazi. Nadhani kila mtu aliyekata haweza akakubali kulala ndani kwa sababu hela yake itamuuma. Kwa hiyo naona Mheshimiwa Rais alivyosema kila Mtanzania anatakiwa kukata kitambulisho. Vile vile imeleta changamoto kubwa sana hata kwa yule aliyekuwa haelewi maana ya kufanya kazi. Naona atajitahidi kufanya kazi.
Lakini pia nimeweza kufuata mabodaboda nao pia wameweza kutoa kuhusiana na maoni yao hayo.
Kwa majina naitwa Lazaro Kiongozi toka mkoa wa Iringa. Tumeulizwa kuhusu swala hili la vitambulisho vya ujasiriamali, kama si bodaboda tumelichukuliaje? Ni ukweli, yani ni kitu ambacho tunashindwa kukielewa, kwa sababu ukitaka kuongelea kitambulisho cha ujasiriamali inamaanisha mimi nina leseni, nina TIN TRA. Sasa nashindwa kuelewa nilipe nichukue tena na kitambulisho kama mjasiriamali, sijaelewa kwa hapo. Namaanisha kama serikali ingekuwa inatambua umuhimu wetu ni kwamba mimi ni dereva sawa na wabasi, sawa na walori. Sasa inakuwaje tena na mimi niwe na kitambulisho cha ujasiriamali? Mbona wa mabasi hawajaambiwa wakachukue kitambulisho cha ujasiriamali?
Mimi naitwa Godwin Uliza Msigwa. Kwa kweli swala la vitambulisho vya ujasiriamali kwa kweli linatuumiza, maanake ukisema uangalie, mimi nina TIN number ambayo ni ya bodaboda. Kwa hiyo TRA inanitambua. Kwa hiyo ukisema uangalie, nalipa SUMATRA, nalipa bima 60,000, SUMATRA 22,000, nalipa nenda kwa usalama barabarani. Kwa hiyo ukisema uangalie hicho kitambulisho anachoongea, kwa kweli sisi uwezo, mimi upande wangu uwezo wangu ni mdogo, maisha yenyewe tulionayo ni magumu, kwa hiyo siwezi kuafiki hata siku moja. Kwa hiyo hilo kwa kweli inabidi watu waangalie kwa macho yote mawili.
Sina la ziada hadi kufikia. Naitwa Alex Mavindi, usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo. Tukutane siku na wakati mwingine. Asante na kwaheri.